Anasema
that the reason God must judge
ya kwamba sababu ambayo Mungu lazima ahukumu
is because of man.
ni kwa sababu ya mwanadamu.
Man.
Mwanadamu.
He said mankind.
Anasema mwanadamu.
He says God set out.
Anasema Mungu aliumba.
Everybody look here now.
Kila mtu angalia sasa.
The Lord set out the boundaries that this is the border, this is the border, you shall only walk here.
Bwana aliweka mipaka ya kwamba huu ni mpaka, utapita tu, utafika, utatembea ufike tu hapa.
He's saying that only here shall you walk.
Anasema ya kwamba ni hapa tu utatembea.
Don't cross this way.
Usivuke upande huu.
Don't cross this way.
Usivuke upande huu mwingine.
Then he says that mankind has crossed.
Kisha anasema ya kwamba mwanadamu amevuka.
You and I, you know very well when you look at the world the way it is, that mankind has really crossed.
Wewe na mimi, Mnajua vyema kabisa unapoangalia dunia ya kwamba mwanadamu amevuka.
Has really crossed the boundaries.
Amevuka mipaka kwa kweli.
In other words, I'm saying
Kwa maneno mengine ninasema
that even you in your heart of hearts,
ya kwamba hata wewe katika moyo wako, ndani ya moyo wako,
you know that we are ready for judgment.
unajua ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya hukumu.
The earth is ready.
Dunia iko tayari.
He said they have transgressed the law. They have crossed the border.
Anasema ya kwamba wameivunja sheria, wamevuka mipaka.
They have changed the ordinance of God.
Wamebadilisha sheria ya Mungu.
They have taken the laws of God and changed them. Whether you want to begin from the pulpit or you go wherever, they have changed it.
Wamechukua sheria za Bwana na kuzibadilisha. Iwe utaanzia kwa mimbari na uende kwingineko, wamebadilisha.
And they have broken the everlasting covenant.
Na wamevunja agano la milele.
This is serious.
Hii ni nyeti kweli kweli.
He said man.
Anasema mwanadamu.
Man is the reason for judgment.
Mwanadamu ndiye sababu ya hukumu.